Tanzania kuna wanaume wawili walionusurika kifo. Huyu ni Hatibu Hussein Kifunza
Mimi naitwa Hatibu Hussein Kifunza.
na huyu ni Hamisi Saidi Mbolembole.
Naitwa Hamisi Saidi Mbolembole.
Wanaume hawa wamekaa miaka 20 jela wakisubiri hukumu ya kunyongwa.
Kuna siku maalum kama siku za Jumamosi.
Walikaa miaka yote hiyo bila kujua kama wataiona kesho yao.
Sasa wakija kupima uzito wote wote nyinyi mnashaka kwamba kama si leo kesho.
Hawa watu ni akina nani na walifanyaje hadi kunusurika kifo? Hadi sasa kuna nchi zaidi ya 50 ambazo zina adhabu ya kifo kama hukumu. Nchini China wale wanaohukumiwa kifo huwa wanapigwa risasi. Na Marekani wanatumia sindano ya kuua, na huko Singapore wananyongwa. Hii ndiyo adhabu waliopewa Hussein na Hamisi. Lakini ni kosa la aina gani linaloweza kupelekea adhabu ya kifo?
Mimi nikahukumiwa adhabu ya kifo, nikapelekwa Ukonga. Huyu bwana amefika pale 83.
Hussein alisoma hadi darasa la 7 katika mji mkuu wa Dar es Salaam. Nilikuwa na nyumba ya vyumba 6 na nilivipangisha vyote, na hapo ndipo shida zote zilianzia.
Mimi katika ile nyumba nilikuwa naishi ilikuwa na vyumba 6,
Nilikuwa na vyumba 6, kimoja nilikuwa naishi, pembeni yangu walikuwa wanaishi wapangaji wangu. Kati ya wapangaji wangu kuna mmoja alituambia kuwa anafanya kazi sehemu moja inayoitwa Texiteri. Siku moja askari walikuja kwa ajili yake, wakauliza mwenye nyumba yuko wapi? Wakasema hayupo. Wakamwambia yule mtu ampigie simu mwenye nyumba. Nikafika haraka haraka, wakaniuliza kama namfahamu huyo mtu ambaye ni mpangaji wangu. Nikawaambia kile ninachojua. Wakasema huyo mtu anatuhumiwa kwa mauaji. Inasemekana aliiba na akaua mtu na kujificha hapa, na washirika wake wengine wa uhalifu pia walikamatwa. Askari walituweka kizuizini sote, na baada ya siku chache wengine wawili walikamatwa, wakawa 6 kwa ujumla. Wote walishtakiwa kwa kesi ya mauaji, na kwa kuwa nilimpangisha mmoja wao nikawa mwathirika. Tangu tuwekwe kizuizini sikurudi nyumbani. Siku zilipita, wakaenda mahakamani na baadaye kuhukumiwa. Alishtuka kuona uamuzi wa mwisho wa mahakama kuhusu kesi hiyo.
ikafungwa PI.
Baada ya hukumu hiyo, walitupeleka katika gereza la PI kwa kosa la kuwasaidia watu hao kufanya mauaji. Walitupeleka kwenye gereza la Ukonga na baadaye tukahamishiwa kwenye gereza la Tanga Maweni. Alipopewa kifungo cha maisha hakuamini, kwani hii ni adhabu mbaya zaidi katika nchi zote zinazotoa adhabu ya kifo. Hukumu ya kifo si jambo geni, kwani ilikuwepo hata kabla ya Kristo. Kwa wasomaji wa Biblia, Yohana Mbatizaji alihukumiwa kifo na baadaye kukatwa kichwa na Herode. Hukumu ya kifo pia inajulikana kama adhabu. Watu wanahukumu kwa kutumia mbinu tofauti, kwa kuwachoma watu wakiwa hai, kuwaweka kwenye wanyamapori, kupigwa risasi au kudungwa sindano za sumu. Hatibu Hussein alianza kujawa na hofu kadri siku zilivyosonga. Mmoja wa wafungwa wenzake alinyongwa.
Wale niliokamata nao tulibakia watu watatu, lakini
Anasema kati ya hao waliofungwa pamoja, watatu walibaki akiwemo na yeye. Wengine walipelekwa magereza tofauti na wengine waliachiwa kabla hata ya kwenda mahakamani. Katika magereza mengine ya kiwango cha juu kama vile Tabora, Mwanza na Dodoma, waliambiwa wanaohukumiwa kifo wananyongwa moja kwa moja, lakini kwetu sisi tulinusurika kwa rehema za Mungu na wengine wakaachiwa.
91 hiyo hiyo
Mwaka 1991 wengine walinyongwa Dodoma. Sitasahau mwaka huo rafiki yangu kipenzi Henrik alichukuliwa na kunyongwa Tanga. Mnamo mwaka 1992 wafungwa wengine 6 waliongezwa na wawili walichukuliwa mbele ya macho yetu kwenda kuhukumiwa kifo, nasi tukanusurika. Mwaka 1993 hadi mwaka 1995 wafungwa waliuawa na hatukuwahi kuona aliyokuwa anawaua, kwani alikuwa anavaa vinyago ili asijulikane. Siku zote tulijua sisi ndio tunafuata, lakini bahati nzuri Mungu alitusaidia. Kuishi maisha ambayo nasubiri kunyongwa ni ngumu.
kabla ya kunyongwa, kuna siku maalum kama siku za Jumamosi.
Kulikuwa na siku mbaya ya kutisha, siku ya watu kunyongwa, ambayo ilikuwa ni kila Jumamosi jioni.
Wote
Kama usipoitwa leo kuhukumiwa, basi utaitwa kesho.
Kila mtu aliomba kwa lugha yake. Ikiwa wewe ni Mhindi, Mwarabu au Mtanzania, kila mmoja aliteseka kivyake. Ikawa hivyo, baada ya kukaa pamoja kwa muda mrefu, tukapata marafiki. Wengine walikuwa ni askari, wengine walikuwa wanasiasa na wezi wa kila aina, lakini hapa waliishi kama kitu kimoja.
Mpaka 2005 marehemu Mkapa ndio alinitoa kutoka kifungo cha kunyongwa mpaka kuja maisha.
Kuna waliotaka kujiua, lakini kutokana na ulinzi wa hali ya juu hakuna namna. Hussein na rafiki yake walipewa msamaha wa Rais Benjamin Mkapa na hukumu yao ya kifo ikafutwa na kupewa kifungo cha maisha mnamo mwaka 2005.
Toka mwaka 92
Miaka ilienda na rais akatoa msamaha, wakaachiwa huru.
na nimekaa kule kwa muda wa miaka, tokea hapo sikutoka tena mpaka 2017 kwa msamaha wa Rais marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hiyo nilitoka 2017 tarehe 9 Disemba, sikukuu ya Uhuru, ndio nilipotoka 2017.
Hussein anasema unapopewa adhabu kama hiyo, siku zote huwezi kupata usingizi. Wanasema kwa kuwa hakuna mtu anayestahili kufa, anaomba serikali kufuta adhabu hiyo ya kifo. Anaomba viongozi wake wafute adhabu hii.
Na wakati mwingine nishaona mtu amefikiria mawazo, amekufa tu hivi hivi vitu kajifia hivi hivi, hata hicho kitanzi chenyewe, na asi alikuwa sio mtu wa kunyonga, lakini ile shoke naipata.
Mmoja wa wafungwa waliokuwa gerezani alizimia kwa kile alichokiona, na kutoka hapo akawa kiziwi, akaanguka, akapelekwa hospitali na baadaye kufariki dunia. Yote hiyo ni kutokana na uoga aliyokuwa nao. Wakati fulani unafikiri kutumia dawa ili ufe, lakini hakuna dawa zinazopatikana. Au unafikiria kwenda hospitalini na kujidunga sindano ya sumu, lakini bado haliwezekani. Kuna askari 7 ambao huwa wanakuangalia na ukiugua kwa kudanganya wanagundua. Hata daktari wanapokuja, askari watatu wapo wanakufuatilia masaa 24. Tulikuwa tunakunywa uji bila sukari asubuhi na wakati mwingine ugali. Jela ilikuwa inafunguliwa siku zote, hakuna aliyetoroka, maana ulinzi ni mkali, ungetorokea wapi? Niliachiwa na kukuta kila kitu kimebadilika. Sikujua hata nielekee wapi. Kama ningetoroka, ningekamatwa na kisha kunyongwa. Baadaye Hussein alilukwa na akili alipokuwa akisubiria kunyongwa, huku akijua hana hatia. Baada ya kuachiwa, alikuta ndugu zake wameuza kila kitu. Hussein anasema akiwa na mtaji anaweza kupata biashara ya kuendesha. Kwa vile aliogopa jela na hakuwahi kuoa, anasema hataoa na anaishi na mama yake. Rafiki yake Saidi alioa na kuzaa watoto watatu, na kutokana na msongo wa mawazo, Saidi anaomba wasamaria wema wamsaidie rafiki yake. Na wanaishukuru serikali kwa kuachiwa kwao. Sisi ni kama ndugu. Anaishi kwa neema ya Mungu. Akiwa gerezani alijifunza kutengeneza mafuta kutokana na mimea, lakini anakosa mtaji. Akiwa na mtaji anaweza kuboresha maisha yake. Maisha ya kikatili niliyopitia yalinifanya niumie kwamba sihitaji mke.
Ikabidi mimi na huyu bwana tuko maeneo tunashinda pamoja, swala la kula pamoja, kila kitu pamoja.
Kila kitu.
Watu hawa walikuwa na urafiki mzuri gerezani na sasa bado wako pamoja baada ya kuachiwa gerezani.
Nashukuru Mungu, kweli gereza lina matatizo yake.
Namshukuru Mungu, mengi yalitokea gerezani, lakini kuna wakati unakutana na marafiki muhimu.
Unajua tena
Niliachiwa mwaka 2017.
kwenda magenge ya nje huko bustani.
Asante kwa kutizama. Jina langu ni Naimiki na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.